Kwanza binafsi nampongeza sana Mheshimiwa Mazrui kwamba kwanza ni waziri ambaye kwa anajielewa au ni mwanasiasa ambaye kwa anajielewa. Kama sikosei, kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyopita mwaka 2010 akiwa waziri wa biashara, kwa kweli alisaidia sana katika serikali hiyo kama waziri wa biashara kuhakikisha kwamba amefanya juhudi binafsi kuhakikisha bei ya karafuu inapanda, na kweli alipandisha bei ya karafuu mpaka leo mwanya huo au hatua hiyo inaendelea vizuri tu. Lakini mara baada ya kuwa serikali hii ya Umoja wa Kitaifa ya inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli kuna mengi makubwa ambayo kwa ameyafanya kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu anajua kwamba unapoingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa unatekeleza ilani ya chama kile ambacho kuwa kimeshinda, kilichokamata nafasi ya urais. Kwa hivyo moja kwa moja anajua katika utendaji wake wa kazi anashirikiana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotekelezwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa ni karibuni tu alienda Pemba kufungua nyumba za wafanyakazi. Mheshimiwa Rais wakati anafungua nyumba ya wafanyakazi wa afya pale mkoani, kwa kweli Mheshimiwa Mazrui alizungumza mengi tu ya kuisifia serikali ya awamu ya 8, lakini vile vile kumsifia Dr. Hussein Mwinyi kwa uongozi wake, kwa sababu kulikuwa na maneno mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa na baadhi ya viongozi wa ACT akiwemo makamu mwenyekiti, akiwemo makamu wa rais Mheshimiwa Othman Masoud, lakini vile vile na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Mheshimiwa Jussa. Sasa mara nyingi hotuba zao zinapingana na uongozi unaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini yeye akamhakikishia kwamba kwa kweli uongozi wako ni mzuri, jitihada yake unaonekana, na asiwe na wasiwasi na maneno yanayozungumzwa na baadhi ya watu, yeye aendelee kuchapa kazi, na yeye kama waziri yuko pamoja na yeye, kwa sababu anaona anachokifanya ni kizuri na wala hakuna anayebisha juu ya swala hilo isipokuwa wale ambao kwa hawaitakii mema Zanzibar. Kwa maana hiyo, kwa sababu yeye anazungumza akiwa ni waziri lakini ni naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo, na misimamo ya baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo ndiyo ambayo kuwa wanajaribu kupotosha umma juu ya yale maendeleo au juhudi za maendeleo anazozifanya Dr. Mwinyi. Kwa kweli watu suala hili wamelipokea kwa hisia tofauti. Wengi wao waliokuwa wako pamoja na Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, wamefurahia sana na kuona kwamba Mazrui ni mtu ambaye kuwa anajua siasa, na pale ambapo kuwa unafanya vibaya atakwambia hapa unafanya vibaya, lakini pale anapokuambia unapofanya vizuri hasiti kusema kwamba unafanya vizuri bila kujali itikadi ya chama chake. Na hizi ndio siasa tunazozitaka kuelekea maendeleo kamili ya Wazanzibari.
Sasa kulingana na hichi ambacho kinaendelea, akiwa tofauti na mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti, hauoni kama kunakuwa na mpasuko ndani ya chama?
Kwa kweli inaweza ikawa kuna mpasuko ndani ya chama, lakini ikawa kwa baadhi ya watu hawajauona, kwa sababu kwanza nikwambie ni kwamba kutokana na mazingira ya uongozi wa ACT ambavyo kuwa umeanza kujikita, haujaingia pale, uongozi haujasimama kwa ridhaa ya wanachama wenyewe wa ACT, kwa sababu tuliona kwanza mvutano wa mwanzo, namna alivyokuwa anagombea nafasi ya umakamu mwenyekiti nani Mheshimiwa Hamad Masudi, wakati anataka kugombea nafasi ya mwenyekiti, matokeo yake mwisho wa siku akaacha chama. Wakati huo ilikuwa mgombea mwenyekiti alikuwa ni Juma Duni Haji, lakini baadaye Juma Duni huyo huyo akaja akagombea mwenyekiti na Othman Masoud ambaye alikuwa ni makamu wa rais ya serikali hii ya Umoja wa Kitaifa, serikali ya Zanzibar. Matokeo yake Juma Duni akaonekana si mtu ambaye kuwa anaweza kuongoza nafasi ya mwenyekiti, licha ya kwamba hawa ndio waliokuwa waasisi wakubwa Chama cha Wananchi CUF, lakini vile vile walioshusha tanga wakapandisha tanga na Maalim Seif wakiwa na hadhi kubwa, lakini mara baada ya ujio wa Othman Masoud kuja kuchukua makamu wa rais, wengine wakawa wanakuambia kwamba huyu ni mtoto wa kambo harithi. Kwa hivyo ujio wa Othman Masoud kwenye ACT Wazalendo ikaonekana ni ushawishi wa Jussa na baadhi ya viongozi ambao kuwa hawapendelei kuona wale waasisi hasa na waliopata tabu kwenye chama cha ACT au chama cha kutoka chama cha Wananchi CUF mpaka chama cha ACT, matokeo yake akina Juma Duni na akina Mazrui. Kwa hivyo wakaona kwa kweli hili ni jambo la mpasuko, lakini bado ikawa wenyewe wanajaribu kulifanya kwa usiri, lakini kitu ambacho kuwa baadhi ya watu wameona kwamba hii imekuwa ni fitna ndani ya chama ni pale ambapo kuwa kwamba Othman Masoud wakati Juma Duni na wenzake wamewekwa ndani, yeye alikuwa ni miongoni mwa wanasheria wa serikali waliokuwa wakishadidia kufanya hivyo, lakini leo wakaona kwamba huyu ndiye anakuja kuchukua makamu wa rais. Sisi ambao kuwa ndio tuliopata tabu ndani ya siasa hizi leo tunakaa pembeni. Hili ni mpasuko ambao kuwa bado upo ndani ya ACT na umekuwa wasiri sana, lakini alichojitokeza Mheshimiwa Mazrui na kuzungumza hivyo kwa sababu Mazrui ni muungwana, na kwa bahati muungwana mara nyingi huwa anathamini sana anachokifanya na anachokisema. Ndio matokeo yake yeye kwenda kwenye majukwaa ukamkuta anamtukana Mheshimiwa Rais, swala hilo hafanyi. Lakini juu sana Othman Masoud na Mansuri ni watu ambao kuwa wanapenda sana kukaa kwenye majukwaa na wakazungumza lugha ya kashfa kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hili ni jambo ambalo kuwa linasikitisha sana. Hata leo Mama Samia wakati anazungumza kwenye kongamano lake la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, alikuwa anazungumza kwamba kiongozi mtu yote ambaye kuwa amepata malezi ya kidini kwa kweli hawezi kusimama kwenye majukwaa na akawatukana viongozi. Hili ni swala ambalo kuwa kwa mtu kama Mazrui nadhani hawezi akaungana na watu ambao kuwa wanawatukana viongozi bila sababu, wakati yeye yuko ndani ya serikali na anaona maendeleo ya serikali yalivyo.